Azimio Raila Odinga kutumia katiba kutatua changamoto zinazowakabili Wakenya. Rais amezungumza haya katika ikulu ya Nairobi alipomwapisha solisita mkuu mpya Shadrack Mose, huku naibu wake Rigathi Gachagua aliyekuwa kaunti ya Mombasa akilaumu upinzani kwa maandamano ya leo, akisema hasara iliyoshuhudiwa ni kubwa. Gachagua amemtaka Odinga na wafuasi wake kusitisha maandamano hayo yaliyoathiri shughuli nchini.
As a result, this morning, because of lack of business in the CBD, the country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. And this is money that I should have been circulating in the economy. We want to urge these people to consider this afternoon to call off the chaos, the mayhem, the intimidation, because what they are doing is destroying our economy.
Each one of us must, as of Constitution imperative, respect the Constitution, operate within the Constitution, enjoy our rights within the Constitution, and ensure that we don't trample on the rights of others who equally are enjoying those rights